Wamepotea maisha hapo kwa sababu hapana usafiri. Wakachukua kitanda kwamba asubuhi tunataka tumpeleke nani Kimara. Bahati mbaya saa 9 ya usiku akafa bila kupata dawa.
Haiwezi kuisha mwezi, lazima utakuta kuna watu wawili au watatu wamejifungulia kijijini.
Kuna binti mmoja hata juzi kushinda jana amejifungulia njiani, manake alianza kuumwa uchungu.
Sera ya nchi ni kwamba kila kijiji kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya, lakini sisi kwenye kata yetu hatuna kituo cha afya. Kwa hiyo kituo cha afya tunatumia kituo cha afya cha Kidabaga.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Naomba serikali jamani, jambo hili kama mnatuonea huruma wenzenu, hebu mlione kwa umakini sana ya kwamba na sisi ni Watanzania kama wenzetu, na sisi tunahitaji huduma, yani kama sio rais wetu ni huyu huyu wa wote.
Ishe maana wa mama tunaumia sana.
Nasema Mungu kama kweli iko serikali kabisa, Samia huyo ambaye tunamwona hata kwenye vyombo huyo, atusaidie kwa jina la Yesu kabisa.
Mtazamaji, mbali na kilio hichi cha kufuata huduma mbali, lakini hata kimbilio nalo bado ni changamoto.
Kwa zahanati hii kwa sasa kuna mhudumu mmoja tu, na zahanati hii inahudumia ama inatoa huduma kwenye vijiji vitatu, na kwenye hivyo vijiji ni Uruti, Itonya pamoja na Muhanga. Kipopulation ya wakazi wa vijiji hivi vitatu tuna wakazi zaidi ya 4,000.
Changamoto ambazo zipo kama hivi, tumeona kichanga inatakiwa pawe na madirisha yamefungwa na mlango, lakini ndio kama hivi unavyoona hata wewe mwenyewe.